Simu. Yaani mzozo wote wa ndoa lazima usikie. Simu yake ikaita, akaingia chooni. Simu yake ikaita, akaniangalia, akaizima. Simu yake ikaita, akamwambia nipigie kesho. Akamwambia bado yupo. Simu. Je, kwenye ndoa yenu simu ni mbaraka au simu ni tishio? Je, mke wako ana uhuru na simu yako? Je, mume wako ana uhuru na simu yako? Wanaume siku hizi wanalinda vitu hivi, simu na wallet. Usione mtu anaenda kuoga na suruali yake, maana Yesu alisema ilipo hazina yako na roho yako itakuwa. Sasa kwenye suruali yake kuna vitu hivi, kuna wallet na nini. Kwa nini asiende nayo bafuni? Au ametundika hapa. Na mke naye anawinda hivyo hivyo, anawinda wallet na simu. Ukiacha tu imepigwa search. Na kuna wanawake hivi vidole utafikiri vina sumaku. Akiwa tu cha Msimbazi chwa. Unasema kuna hela yangu ilikuwa hapa. Uliweka wapi? Kwenye suruali. Suruali yako mimi navaa. Si kesi imeisha. Ili sasa isiwe kesi, tembea na suruali yako. Hiyo familia inaitwa abiria chunga mzigo. Hiyo sio ndoa. Nataka niwatie moyo. Ndoa ya leo ya Elias na Edita ivunje ukimya. Siku moja pale Dodoma rafiki yangu alikuwa amealikwa Pastor Mbaga, mnamfahamu, alikuwa hapa. Alikuwa anaenda kuongea na wabunge, huwa wana ibada zao, walikuwa wamemwalika. Nikaenda naye. Fika pale bungeni, wakati akahudumia vizuri sana. Wakati tunatoka, kuna watu wananifahamu, wananiheshimu. Pastor Mjema, wewe ndio huwa unaongea mambo ya ndoa. Tuambie sisi waheshimiwa na ndoa zetu tufanyeje? Nikamwambia tatizo lenu ninyi mnataka uingie chumbani na cheo. Chumbani hakuna cheo. Mtu mmoja alimwambia mke wake, mke alimwambia mume wangu, akasema usiniite mume wangu, niite mheshimiwa mbunge viti maalumu mume wangu. Jina gani hilo? Sasa kwenye ndoa hakuna cheo. Ni mkurugenzi huko, umeneja huko, rais huko, waziri huko. Chumbani wewe ni mume wa mtu. Mimi hapa, mimi ni mchungaji. Nahubiri, nafundisha, nabatiza, nafungisha ndoa, nafanya hivi, nabariki. Hapo nimekaa kichungaji. Lakini siwi hivyo muda wote. Mimi pia ni baba wa watoto. Kuna muda na sikai kichungaji, nakaa kibaba zaidi. Angalia watoto wangu, nakagua kazi zao za shule, nakagua assignment, na waangalia usafi, nakagua vyumba vyao, viatu vyao. Hapo sasa nimekaa kinini? Kibaba. Lakini pia mimi ni mume wa mtu. Can you imagine? Kwa hiyo kuna muda sikai kichungaji, sikai kibaba, nakaa kinini? Kimume. Hapo sasa niko na bebi wangu, sawa sawa. Hapo nimekaa kimapenzi zaidi. Nimekaa kimahaba zaidi. Hapo sasa usiniambie habari ya baraza la kanisa, baraza, hapo baraza la kanisa kando. Mimi nimekaa kimume. Na huwa nawaambia wazee wa kanisa, hata kama umepewa kuna watu hapa kupewa tu uzee wa kanisa mpaka chumbani, mwongozo wa mzee, kanuni ya kanisa, mafaili ya kanisa. Acha ushamba. Haleluya. Unajua kuna watu wanadhani kwamba eti kwamba wachungaji huwa, yani wachungaji huwa wana, kwa sababu ni mchungaji basi huwa tunalala na suti. Eti mpaka saa ya kulala uko na suti tu za hapo. Utafikiri uko kwenye jeneza marehemu. Hata ukiota unaota wa Korinto. Kila kitu kina mahali pake. Nataka niwatie moyo wanandoa, ikiwa ni muda wa kukaa na mke wako, acha yote, mpe mke wako raha. Ikiwa ni muda wa kukaa na mume wako, weka yote, mpe mume wako amani. Na waombea ndoa zibarikiwe kwa jina la Yesu, amina.